Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yenye muonekano mzuri zaidi, nyumba yenye ID namba 15108. Hii ni contemporary style building, ni nyumba ya kisasa. Ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vya kulala vitano inayotumia jumla ya tofali 4245 kwa ajili ya kuta na tofali 2281 kwa ajili ya msingi pamoja na bati zisizopungua 108. Hii ni nyumba kidogo ni nyumba ya gharama za juu sababu ni nyumba kubwa na pia ni nyumba ya kisasa. Kwa hiyo kuja kuangalia hapa hizi picha zikiwa zinaonyesha muonekano wa nyumba kutoka pande tofauti. Kama unavyokuja kuona ni nyumba ambayo imefanyiwa decoration nzuri ya kutosha. Ukipata sehemu nzuri ambayo utaweza kuweka garden yako, maua yako ya kupendeza, na ukipata fundi ambaye ni ana ujuzi wa kutosha, basi atafanya nyumba yako iwe nzuri na yenye muonekano kama huu. Hii nyumba unaweza ukaijenga sehemu yoyote ile duniani na ikafanya basi upendezeshe nyumba yako iwe muonekano mzuri, na pia hata mtaa unaoishi ukawa na muonekano mzuri kwa kupitia nyumba yenye muonekano kama huu unaoona hapa. Hii nyumba yetu imeandaliwa na Ramani Nzuri TZ, yeye ndio mwandaaji na developer wa hii nyumba yetu. Hii nyumba ambayo inatosha kwa familia moja na sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya ndani ya hii nyumba yetu. Sasa kama tuje kuja kuangalia hapa kwa juu juu, hii nyumba kama unavyoona ina jumla ya veranda tatu, yani kuna entrance tatu za kuingia kwenye hii nyumba. Kuna hii veranda ya mbele, kuna hii veranda ya ubavu wa kulia na kuna hii veranda ya nyuma ambayo inaingia jikoni moja kwa moja. Sasa tukianza na hii veranda ya mbele, ukiingia kwenye nyumba kupitia veranda ya mbele, basi moja kwa moja unakutana na living room here ambayo hii ni sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, na pia kuna hichi corridor hapa ambacho hichi corridor ni passage ya kutoka nje pia kwenda kwenye veranda ya upande wa kulia hapa, ambapo sasa before hujatoka nje unakutana na vyumba viwili hivi hapa ambapo ni single bedrooms zimekuwa separated na public toilets hapa, na pia kutoka hapo kwenye living room hapa kuna hii passage ambayo hii passage nayo ime separate store, dining room, kitchen na hii veranda kitchen nayo ambayo pia ni entrance ya nyuma ya kuingilia kitchen pia. Na kwenye hii corridor ya kwanza hii pia ni corridor ambayo ina separate pia hizi living room mbili na master bedroom. Kwa hiyo hizi living room mbili zimekuwa opposite na master bedroom ambayo ina eneo la kutosha, chumba cha kutosha, ina bathroom kubwa ya kutosha. Kwa hiyo kwa huu upande sasa wa huu upande wa jikoni pia kwa huku kwa upande wa kushoto kumepakana na bedroom moja kama unavyoiona hapa, ambayo hii bedroom moja kutoka kwenye hichi corridor before hujareach hii bedroom kuna hii public toilet hapa, ambayo sasa hii public toilet pia ime separate hizi bedroom mbili. Kuna hii bedroom ya kwanza na hii bedroom ya pili. Ni same design kama ilivyokuwa kwenye hizi bedroom za kwanza hapa. Kwa hiyo kama ukija kuangalia kwenye picha kama unavyokuja kuona hapa, hii ndio ile tulisema veranda ya kuingilia kwa huu upande wa mbele. Hii veranda yake hapa, ambao ukiingia hapo ndani ndio unakuja kuja kukutana na hivyo na sebule hapo, na kuna corridor hapo katikati, na pia unakuja kukutana na vile vyumba. Hichi ndio kile chumba cha kwanza cha single room, ile ni public toilet, na ile hichi na ni kile chumba cha pili kama ulivyoona kwenye ramani pale. Kwa hiyo ni nyumba kubwa yenye nafasi ya kutosha yenye vyumba vitano. Sasa tuje tuangalie plot size. Sasa hizi ni details za eneo la nyumba na details ya eneo la kiwanja ambazo kitatosha kujenga hii nyumba yako. Sasa kuja kuangalia kwenye floor coverage, yani hii nyumba coverage yake ni takribani square mita 197 na ina urefu wa mita 17 na minimum support length, yani kiwanja inabidi kiwe cha mita zisizopungua 21.5 na minimum plot size, sasa ukubwa wa kiwanja kusipungue square mita 492. Na kwenye upande wa upana Hii nyumba ina mapana ya takribani mita 15 na kiwanja sasa inatakiwa kisiwe chini ya upana wa mita 19.5, na ukitaka basi uweke nyumba yako katika kidogo eneo la kutosha, basi unashauriwa uwe na minimum plot size ya kujiachia ambayo ina square mita 788. Sasa kuja kuangalia hapa tuna details tofauti tofauti za kuhusu hii nyumba. Kama tulivyosema, hii nyumba ina bedrooms tano, ambayo single bedroom nne, ina bedroom yenye bathroom moja, ina dining room moja, ina living room moja. Lakini kitu kizuri au kitu cha kuvutia kuhusu hii nyumba, ina public toilet mbili kama tulivyokuja kuona pale. Sasa tuje moja kwa moja tuje kuone makisio ya gharama kwa upande wa msingi, upande wa kuta, upande wa zege na bila kusahau upande wa bati. Sasa hizi gharama ni gharama ambazo zimekuwa estimated kupitia kosti za kawaida za maduka ya kawaida ya vifaa, na hizi gharama pia zinaweza zikabadilika kutokana na location, time na kutokana na sehemu unaenda kununulia vifaa. Na unashauriwa ununue vifaa katika maduka ambayo yanauza vifaa bora kwa bei rahisi ili ku reach out hizi estimated cost. Sasa kwa upande wa foundation, yani msingi, hii nyumba yetu itakugharimu takriban dola za Kimarekani 7,334 kwa ajili ya msingi, na kwenye kuta itakugharimu dola za Kimarekani takriban 4,779, na kwenye zege inagharimu takriban dola za Kimarekani 4,815, na kwenye roof sasa, kwenye bati ni takriban dola za Kimarekani 7,195. Sasa tuje kuangalia total cost, gharama za ujumla za boma, yani foundation, kuta, zege pamoja na bati ni takriban dola za Kimarekani 24,000 ambayo ni sawa na T shillings milioni 55, kwenye Kenyan shillings ni takribani Kenyan shillings 2,600,000. Na hapa sasa ukija kuingia kwenye website yetu utakuja kuona total cost ya kujenga boma la nyumba kwa currency tofauti tofauti kama unavyokuja kuona hapa. Sasa kuna wale watu ambao wanasema wao hawana hela ya kutosha kujenga hiyo nyumba, labda wana dream ya kuwa na hiyo nyumba lakini hawana hela na wanataka labda wachukue mikopo benki. Sasa hapa ukiingia kwenye website yetu utakuja kupata estimation ya what you can do sasa kwenye upande wa mkopo. Kama unataka kukopa, basi hapa tumekuwekea estimation, basi mkopo uchukue wa kipindi gani cha miaka mingapi, na unatakiwa uwe na mshahara wa kiasi gani na utakatwa kiasi gani kila mwezi ili umeet cost za kujenga hiyo nyumba. Pia tume evaluate different economic activities ambazo mtu aka opt kama option ya accumulate fund kwa ajili ya kujenga hii nyumba yake. Kwa hiyo kama labda wewe ni unataka uinvest kwenye kilimo cha mahindi, basi ulime mahindi misimu mingapi na kila msimu upate profit ya kiasi gani ili uweze kupata kiasi cha kutosha cha kujenga hiyo nyumba yetu. Kwa hiyo kama umevutiwa na hiyo nyumba yetu, umeipenda, unataka iwe dream house yako, ujenge hiyo nyumba, basi sisi Makazi tutakupa msaada hasa kwenye upande wa kuestimate cost, kusimamia ujenzi, gharama za hiyo nyumba sasa kwenye vifaa and etc and etc. Ramani na kila kitu kupitia malipo. Unaweza ukalipia service yetu kama uko nje ya Tanzania, unaweza kufanya malipo kiasi kama unavyokuja kuona hapa, na basi tukakupa full documents ambazo zina full details ambazo zitakusaidia kwenye kupata estimation ya cost ya vifaa, ujenzi pamoja na msaada wa kujenga hiyo nyumba yako kwa maana ya usimamizi wa nyumba yako mpaka ije kuwa na muonekano mzuri wa kupendeza kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kufanya malipo kama uko nje ya nchi kwa njia ya Visa card, Mastercard, American Express. Kama uko Tanzania unaweza ukafanya malipo kwa Tigo Pesa, M-Pesa, tukawasiliana na sisi basi ukapata full documents ambazo ni pages zilizopungua 15 zina full details kuhusu nyumba na ukapata hizo details and information na kila kitu kuhusu nyumba yako ndani ya masaa 24 kwa kupitia WhatsApp au Tumia kwa email, then ukafanya hii nyumba iwe nyumba ya ndoto yako. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu hapo chini, ukawasiliana na sisi moja kwa moja, au unaweza ukatutembelea kupitia tovuti yetu ukapata pia mawasiliano, na pia tunakuomba usubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili kuja kupata nyumba zetu nyingine. Kama utakuwa hii nyumba hapa haijakuvutia, unataka kupata nyumba nyingine yenye muonekano mzuri mwingine, basi tuna nyumba kadha wa kadha. Kwa hiyo ukisubscribe kwenye akaunti yetu utaweza kuona nyumba nyingi tofauti tofauti, na unaweza ukapata nyumba ambayo itakuvutia ya kufanya iwe dream house yako, na sisi kama Makazi tukakusaidia katika process za ujenzi na usimamizi wa vifaa na kila kitu. Karibu sana Makazi.